Sakata la Manara pamoja na Zailisa ambalo kwa sasa hivi ndio linashika hatamu sana mtandaoni na limekuwa likizungumziwa kila mahali, na kuna muda tumemwona Haji Sunday Manara hajazungumzia chochote kuhusiana na kuachana kwao, akawa yupo kimya, na waandishi wa habari walijaribu kumtafuta, na hichi ndicho alichokijibu baada ya waandishi wa habari kumtafuta sana akiwa yupo kimya muda mrefu. Anajibu kwamba waandishi wa habari msihangaike kunitafuta na kunipigia. Jibu langu kwa hili lililotokea ni lile lile moja. No comment kwa sasa. Nimeamua kukaa kimya ili muda sahihi uje kuongea wenyewe. Nawapenda sana wanahabari wenzangu na ninajua mnayo haki ya kusikia upande wa pili, lakini kwa heshima kubwa nawaomba mnielewe msimamo wangu huu. Content hii ubora wake ni ukimya wangu zaidi ya kile nilichokiandika juzi. I hope mtanielewa my colleagues. Jumaa Karim waja wa Manan. Hii ameiandika Manara baada ya kuwa kimya muda mrefu, huku waandishi wa habari wakimtafuta na mambo yanazidi kuwa mambo mtandaoni. Wakati huo yeye Zailisa akiitisha kikao cha waandishi wa habari. Zailisa yeye akiitisha press ya waandishi wa habari pale Serena Hotel siku ya kesho, akitaka waandishi wa habari waje kujua yanaendelea ni nini zaidi, na hivyo basi ndivyo ilivyokuwa. Lakini kwa upande wa Dulla Makabila, yeye huku wanauliza atoe ngoma saa ngapi, na wengine atoe ngoma muda gani, maana watu wanatamani kuiona ngoma mpya ya Dulla Makabila inahusiana na kuachana kwa wapenzi hao wawili. Kumbukwe Dulla Makabila alishawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na huyu Zailisa ambaye kwa sasa wameachana tena na Manara. Vipi, kuna uwezekano wa kuweza kurudiana tena? Lakini kuna jibu ambalo Dulla Makabila alishawahi kulijibu kwamba kama angekuwa yuko single basi angerudiana na Zailisa, lakini kwa sasa ana mahusiano, hivyo basi hataweza tena kuweza kurudiana na Zailisa. Yupo kwenye mahusiano yake na mahusiano yako serious zaidi. Lakini kuna hiyo ngoma ambayo ameitoa Dulla Makabila ambayo inaitwa Rudi Uswahilini, Arudi Uswahilini. Ni ngoma ambayo kwa kweli labda inaweza ikatrend kidogo baada, kwa sababu inazungumzia mambo ambayo yalikuwa yakiendelea baina ya Manara pamoja na Zailisa. Kwa maana hiyo sasa Dulla Makabila ametake advantage kwenda na hii kiki inayoendelea kuhusiana na Manara pamoja na Zailisa. Lakini pia moja kwa moja kuna Watanzania ambao bado hawajataka kuamini kwamba Zailisa na Manara wameachana, bado hawaamini hivyo, wanaona kama ni kiki pia wanatafuta, kwa sababu imekuwa ni kitu ambacho Manara ni haipiti muda lazima Manara aweze kutrend, anaweza katrend kwa hili, kesho kwa lile. Inawezekana ni kitu ambacho imekipanga Manara kuweza kutake attention kutoka kwa mashabiki wake, na pengine pia kuna labda kuna kazi ambayo wanataka kuja kuifanya, kwa maana ya kwamba labda ubalozi au ni issue gani wanaipromote, inaweza kuwa kitu kama hicho. Kwa hiyo watu hawana hakika 100%. Kwa maana hiyo basi watu wengi wanasubiria hiyo press ya Zailisa siku ya kesho, pia wanasubiri siku ambayo Manara atapata muda waweze kuzungumza. Ina maana kwamba mambo ni ya moto zaidi, tunataka tujue ukweli ni nini. Hicho ni kitu ambacho kwa sasa hivi kinashika hatamu sana mjini na watu wamezungumza sana. Kuna watu wamecheka, wengine wanamwambia Dulla Makabila kwamba Dulla, mganga wako ni fundi sana, japo alichelewa muda mrefu, maombi yako yamefanyaje, yamefika. Kwamba wanamtania na kumkebei Dulla Makabila kwamba yeye anaweza kaa pia ndo muhusika wa Zailisa kuweza kuachana na Manara, kwa maana kwamba alichokifanya wameachana kama alivyokuwa akitamani. Mwisho siku bana, ngoma mjini ndo inavyoenda, na sasa hivi Zailisa yuko free. Wanasema yuko free agent. Sasa hivi yupo free, na hapo hata ukiangalia pia Lujaina yule ambaye alikuwa mpenzi wa Manara naye alishawahi aliposti tu ka clip, aliposti tu caption ambayo aliandika kwamba ni wimbo gani ambao unakufaa kwa sasa hivi. Umeona hii ni kama kejeli, alafu kwa wakati huo akakaa nyimbo ya furaha ya Harmonize, lakini kule Dulla Makabila Rushaina mwenyewe akaposta akamwambia Dulla, wewe sema ni wimbo gani au ni aachie, akamwambia kwamba aachie. Zailisa akamkebei Dulla Makabila huku akimtagi akamwambia bana, au yeye autaje wimbo ambao Dulla Makabila ameuandaa. Ina maana ni issue ambao tayari anajua kwamba kuna ngoma ambayo Dulla Makabila ameweza kuiandaa, na Luzaina anaonekana pia kumkejeli, ni kwamba amefurahia pia kwa tukio ambalo limetokea. Hatujui kwenye mapenzi ya hawa wawili ilikuwa kuna nini, sijui kwa nini pia watu wanafurahia kutokana na hili swala. Wewe kwa upande wako unaonaje mahusiano ya Zailisa pamoja na Manara kuweza kufikia mwisho? Wewe kwa maoni yako, msikilizaji na mtazamaji wa Spruce Online TV, unaona ni vipi? Ni kuna ukweli wowote juu ya mahusiano haya au ni drama? Na vipi kama ni kweli, mbona watu wanatokea kuifurahia sana kapo hii kuweza kuvunjika? Ina maana haikuwa moja ya kapo ambazo zinapendwa sana. Tuandikie kwenye comment hapo. Mimi ni Steven Camille na hii ni Spruce Online TV. Usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili wa kwanza kupata update na makala kama hizi.